Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mateleka shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumzia mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utaanza majira ya saa 10 kamili pale KMC. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Bwana, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyotuona hivi leo chungu sita tunakimbilia, tunamaliza maliza chungu za mwezi wa Ramadhani.
Shukrani sana. Naona Mateleka, naona sasa unafunga na kufunga.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tumrudie Mwenyezi Mungu kuweza kutubu.
Mambo yaende vizuri. Sawa kabisa. Bwana, tuangazie mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unapigwa katika uwanja wa KMC. Bwana, leo mechi unaizungumziaje? Ndio mechi ya mwisho kabisa Young Africans kabla hawajacheza na nyinyi tarehe 1 mwezi wa 3.
Hii mechi ngumu kwa Yanga. Mechi ngumu kwa Yanga, ukiangalia mechi iliyofuata iliyopita ile na JKT na Yanga ilikuwa na ugumu fulani. Yaani Yanga walipata ushindi kwa ugumu sana ile mechi. Mpaka JKT ikafika sehemu wakalalamika sana, wamemlalamikia mwamuzi. Wamelalamika sana ile mechi JKT. Kwa hiyo leo hii hawatokubali kuwa rahisi rahisi. Na Yanga leo hii naweza kashangaa kaangukia pua kwenye hii mechi ya leo. Kwa kikosi kile ambacho kimecheza mechi iliyopita. Mechi iliyopita ilikuwa tia maji tia maji na Namungo. Sababu Namungo amenyima penalty. Sawa. Yanga amepewa penalty. Namungo nao angepewa ile penalty ambayo ile mechi ilikuwa pacha 1-1. Hiyo ilikuwa chupu chupu kwa Yanga. Kwa hiyo tumshukuru refari amewabeba Yanga. Tuje mechi ya leo. Yanga kama atabebwa leo ndio atashinda mechi ya leo. Other way Yanga anaweza kapigwa mechi ya leo. Sababu JKT wamejipanga, wanahitaji kuonesha Yanga kwamba wao ni nani. Kama ni maaskari kweli
Kwa ndio kuniambia kwamba mchezo wa leo kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania utakuwa na mambo magumu kweli kweli.
kabisa, sababu JKT hawatokubali uteja kwa Yanga, hawatokubali. Na Yanga wanataka kuendeleza ushindi kwa JKT. Kwa hiyo JKT watajipanga kisha wanamfanyia kitu mbaya Yanga kwa mechi ya leo.
Manake kwa upande wako karata yako unaionaje katika mchezo wa leo? Nani atafungwa?
Tukienda kwa haki anafungwa Yanga. Tukienda kwa chupli chupli Yanga anashinda asubuhi tu. Kwa haki kabisa, haki. Yanga ashinde mechi ya leo. Tukienda kwa chupli chupli za marefali na malainzimeni, Yanga mechi anashinda vizuri tu. Sio chini ya goli moja.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mchezo leo manake unampa nafasi zaidi JKT Tanzania kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho.
Kwa sababu timu bora na JKT, timu bora za mpira kufundishwa na ni vijana wadogo. Kwa hiyo sisi wenyewe tumecheza nao, tumewaona uwezo wao. Simba cheza JKT tumeona uwezo wao na uwezo mkubwa wa kucheza mpira, kumiliki mpira na kutafuta nafasi, kupiga, wako vizuri, wana kasi kabisa na wao. Kwa hiyo hata Yanga wacheze mpira kama mpira, wapambane ubavu mpira kama mpira, haki itendeke, JKT wanatoka na ushindi. Kama sio ushindi, draw.
Bwana, ukiangalia mchezaji kama Depu, lakini vile vile Prince Mpumelelo Dube, Pacome Zouzoua, Allan Okello wameonekana wachezaji wakifanya vyema sana kunako klabu ya Young Africans kwa namna moja ama nyingine wanapocheza kwenye michezo yao. Hasa Depu ameonekana kufunga sana. Huoni kwamba hii leo JKT Tanzania watakuwa na kibarua kizito kumzuia Depu na wachezaji hao ambao kama ambavyo nimewataja? Huoni kwamba Young Africans atakuwa na uwanja mpana zaidi wa kuwafunga JKT Tanzania?
Uwanja mpana huo kwa mechi zilizopita, kwa mechi ya leo unaanza upya. Yaani mechi ya leo tunaanza. Acha mechi zilizopita ambazo Depo alishinda, sijui nani alicheza vizuri, Pacome anajulikana, yani hao wenyewe wanawajua wote hao tayari. Na washafanyia kwenye uwanja wa mazoezi liko mlifanya kupitia hao waliowataja leo, hata hao JKT. Sababu wanaona, wana mwalimu, mwalimu anaona, anawajua Yanga. Kwa hiyo wanapokuwa uwanja wa mazoezi wanaangalia nani afanywe nani, nani ashikiliwe akiwa nani, na nani akae na nani. Kwa hiyo nadhani JKT hilo washalijua na funzo hilo wanalo, na wote watawakabili, na mpira ukiwa wa haki JKT anashinda mechi ya leo.
Kwa nini unaipa sana nafasi JKT na ukizingatia kwamba Young Africans wametoka kwenye michuano ya kimataifa wakiweza kushika nambari 3 kwenye msimamo wa kundi wakiwa na alama 8 na kidogo sana wafuzu kuelekea hatua ya robo finali. Wanaonekana kama Young Africans wana hasira ya kushusha kichapo ama kipigo kwa kila timu ambayo wanakutana nayo. Hasa nyinyi Simba wamewawekea fundo kooni kwamba lazima wawafunge, na ukizingatia mchezo leo manake ni kuelekea ni kama mazoezi kuelekea mchezo wa radi. Unasemaje kwamba JKT Tanzania leo wanaweza kuwashangaza Young Africans?
Watawashangaza Yanga, wataingia kwa hasira kutaka kumfunga JKT kwa sababu kama umesema wana hasira kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo wataongeza nguvu kumfunga JKT, na JKT nao wanatumia hasira za Yanga kuwapiga. Kwa haki watawapiga. Na Yanga hao vile wanamtaka Simba, Simba pia anamtaka Yanga. Na Yanga msimu huu tarehe 1 hii inayokuja atakiona cha mtema kuni, sababu tumempangia atomic, tumempangia kifo cha hadharani.
Tumempangia mauaji makubwa. Mwenye muona mbele pale Simba kuna mambo ya ajabu tena, kuna mashine ziko pale mbele, mashine za ajabu ziko hapa mbele. Tumempangia Yanga na zipo kwenye mazoezi makali kabisa kuhakikisha wanamfunga Yanga.
Manake kwa hesabu zako, manake unaipa nafasi sana klabu ya JKT Tanzania kuifunga Young Africans.
Ya.
Uogopi kikosi cha Young Africans kwamba kinaweza kikatoa kichapo leo?
Kwa sababu kwenye uwanja wa mpira kuna timu 22, 11 wa 11. Sawa, ndani ya uwanja wa mpira. Na wote watu wa mazoezi. Na kila timu ina kocha. Na kila timu ina uwezo na mbinu mbalimbali. Uwezo ukaambia JKT sio timu, akati iko ligi kuu na inashiriki na imecheza baadhi ya mechi na imeshinda. JKT unaona wewe. Kwa hiyo uwezo ukaidharau JKT kwa sababu Yanga imecheza mchezo wa klabu bingwa. Sawa? Uwezo ukaidharau JKT kwa sababu Yanga ni timu bora. Uwezo ukaidharau JKT kwa sababu Yanga ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo JKT ina wachezaji wadogo. JKT ni timu kubwa na imesajili. Hata dirisha dogo JKT imesajili. Kwa hiyo timu siku zote timu za JKT na JKT zinapocheza na timu kubwa zinajionyesha uwezo wao, na kila mchezaji anahitaji kuonekana. Hamna mchezaji ambaye hataki kuonekana kwenye ulimwengu wa soka. Hamna mchezaji ambaye hataki kuonekana kwenye kusajiliwa timu kubwa. Kwa hiyo lazima watafanya mambo makubwa ili kuhakikisha wanapata nafasi na wao wawe wakubwa vile vile. Ndio maana nikasema tukio mpira wa haki, refari akatumia sheria zile 18 za mpira wa miguu, lazima JKT watashinda au watatoa draw.
Manake kwa nafasi hii, manake bado unaipa nafasi JKT Tanzania na wala huipa nafasi Young Africans.
Yanga sasa kipa nafasi, sababu Yanga mara nyingi anapata magoli ya marefari. Refari ndio anachangia Yanga kupata ushindi. Ndio maana nikasema angalia rejea mechi ya Namungo na Yanga. Mechi ya Namungo na Yanga penalti zilikuwa mbili against JKT, against Yanga, lakini bado refari katoa penalti moja. Sijui umenipata vizuri? Ndio maana haikuwa haki. Tungecheza mpira wa haki, JKT angekuwa Namungo ana penalti moja na Yanga alikuwa na penalti moja. Na ile mechi ilikuwa pacha. Lakini kwa sababu marefari wameegemea upande wa Yanga, na ndio maana Yanga wameshinda ile mechi.
Akishinda leo Young Africans, vipi kuelekea kwenye mchezo wa dabi? Hali itakuwaje?
Sisi tumempangia maatomiki, kisha kwambia. Tumempangia maatomiki na vifaru vya hali ya juu kuhakikisha tunamtokomeza Yanga kwenye tarehe moja hapo Zanzibar. Achague uwanja wowote. Sio Zanzibar.
Achague?
Uwanja wote achague. Sisi tuko tayari sasa hivi. Ango sisi tuliandika barua tu kule kusema tu kwamba wafuate sheria. Ila sisi hatuogopi Yanga. Popote wapeleke Rukwa, wapeleke Musoma, wapeleke wanajua Dodoma, sisi tuko tayari kushiriki mpira na kucheza na Yanga, na tunamuonyesha Yanga kama tunamfunga msimu huu. Tarehe 1 mwezi wa 3 tunampiga Yanga. Atake asitake, tumeshampangia. Na sasa hivi Simba inakuwa nguvu moja kuhakikisha tunampiga Yanga.
Bwana, nikirejea upande wako wa klabu ya Simba, imeonekana Haji Manara baada ya kutoa kauli kwamba kwenye klabu yenu ya Simba kuna mtu anapigisha shoti na nyinyi hamfanyi vizuri, na imeonekana kauli ya kuungwa mkono na Mohamed Dewji. Vipi, nani huyo anapigisha shoti?
Hayo mambo ya ndani mimi sitaki kuyafuatafuata. Hayo mambo ya ndani nadhani kama mtu akashajua hilo litakaa sawa. Mwisho wa siku tunatoka wamoja. Hiyo ni yaani mambo ya ndani tuache watu wa ndani. Watachekechana, mwisho wa siku tutabaki wamoja, Simba itakuwa moja na itakuwa nguvu moja. Na sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi unaokuja baadaye tukiwa na wanachama wapya wa klabu ya Simba waliopata haki ya kumiliki hisa kubwa, wataweza kuchagua viongozi bora ndani ya klabu, na yote mnayosema sasa hivi kuna shoti kuna nini, zote zitatolewa, tutakuwa Simba moja yenye uwezo wa kupiga timu nje ndani.
Bwana, mnaenda kucheza mchezo mwingine nyinyi Simba hii leo dhidi ya Dodoma Jiji pale mkoani Dodoma. Bwana, vipi huo mchezo mtashinda hii leo?
Tena tunashinda kwa goli nyingi sana hii mechi. Tutashinda kwa goli nyingi kuonyesha Yanga tunakuja tarehe 1 tukiwa tuna goli 3 mkononi, tuna pointi 3 mkononi kutoka Dodoma Jiji. Umeelewa? Tunakwenda uwanjani leo tunampiga Dodoma Jiji chini ya goli 2. Tunatafuta 3. Tunakwenda kuonyesha Yanga indicator na inawaka indicator kwamba tunakuja kumpiga Yanga Zanzibar. Tukiwa na goli 3 mkononi na pointi 3 mkononi za kufunga Dodoma Jiji. Kwa Yanga ukae tayari kwamba mnyama anakuja anavuka bahari. Ukae tayari, mnyama anavuka bahari.
Kwa hiyo mtashinda.
Tutashinda kwa kishindo kikubwa, na nawahakikishia sasa hivi indicator inaanza kuwaka toka Dodoma leo ya kuelekea tarehe 1 kumpiga Yanga.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo timu zinacheza za Simba na Yanga, bila shaka pengine dabi itakuwa ya moto sana msimu huu.
Kabisa, kwa sababu dabi hii inakutanisha watu wawili ambao wametoka klabu bingwa hatua makundi. Hamna alifika robo juu hapo. Yanga ametolewa makundi, Simba ametolewa makundi. Kwa hiyo nakutana watu wawili ambao wote wamelaluliwa kwenye mchuano wa kimataifa. Wanahitaji kuonyeshana nani mwamba na nani ametoka kwa bahati mbaya, nani ametoka kwa makusudi. Klabu bingwa tarehe 1. Watu waje uwanjani washuhudie hilo game. Game itakuwa tough sana.
Game itakuwa nzuri, ila naomba marefali wale wanaokaa pembeni na marefali wakati wacheze mpira kwa haki. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumuogope Mungu, twende kwa haki, cheze mpira wa haki, hata Mungu atuone. Penye makosa sema kuna kosa, hakuna kosa sema hakuna kosa, mtu ashinde kihalali, watu washerehekee ushindi kihalali. Tuache makando kando, tuache chupli chupli, marefali waende kwa haki. Na TFF waangalie hilo, walisimamie hilo. Mechi hii ni kubwa. Hii mechi inaumiza wengi. Unaweza kufanya maamuzi yako binafsi, unaua watu, unaathiri watu, watu wana pressure, wana mapigo ya moyo yanaenda mbio, unaua watu bure kwa sababu yako wewe ya unazi wako refari. Tuache unazi, tuache mpira wa haki, watu wafurahi kwa haki.
Bwana, nikushukuru sana na nikutakia kila laheri, na bila shaka baadaye nitakutafuta tuweze kuzungumza mara baada ya michezo itakayofanyika hii leo kwa maana ya Young Africans lakini vile vile Simba Sports Club.
Inshallah.